Well, a very good morning here at Kings TV. Being on a Tuesday, 13th of May. Welcome to Morning Zoo. And today we will be focusing, or we have a story in the Standards that will bring a great conversation here at Morning Zoo. Welcome our viewers, follow us on our social media platforms, Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, TikTok Kings TV _13. And here we tell you that this is the place where we dive into the matters concerning politics, we dive into entertainment, and we dive into sports. My name is Mbogo Felix. Welcome to Morning Zoo, and today I'm privileged to have two guests in the studio. Can you introduce yourself?
Yes, I go by the name James. We'll be taking you through the nation.
Thank you very much.
And I, Kamau, join us as we dive into our newspapers today to see what's going on.
Yeah.
All right, we will be uncovering the untold story of the community heroes in the Standard. In the Standard, page one, in page one of the Standard, they say a repressive regime. There is a photo of President William Ruto, police, and other a gentleman here. We also focus with the story of Gachagua formally exit UDA, prepares to form new party. And on the sports, three teams fight to hang on to the league. That is the Standards.
That's good.
In the Daily Nation.
The Nation have enemy within. Enemy within is in the cover page. Then hapa hivi kuna Bro Gachagua alive found him.
Mambo ya Gachagua imeanza kuchemka.
Mambo imeanza kuonekana, imeanza kuwa ngumu kidogo. Tunaona hapa hivi kwa cover page tunaona jamaa anaitwa Noordin Haji.
Yes, Noordin Haji.
Yes. NIS boss.
All right. So we go direct to page 2, 3, and 4, where we find the repressive regime. And in page 2, they say police open fire on demonstrators before Rex Masai's death. Inquest told. Kumetokea shahidi na ambaye anasema kwamba polisi wali open fire before kumua Rex Masai. Kumbuka huyu ni kijana ambaye aliuliwa kwenye 2024 protests. And in the Standard they say, in a gripping testimony before a Nairobi court, a protester yesterday recounted the chilling events surrounding the death of activist Rex Masai, placing the blame squarely on police officers. The demonstrator Frederick Otieno, who is said to be an engineer and participated in the anti-finance bill protest in Nairobi on June 18th and 20 last year, narrated before a Milimani court how live bullets were fired by police officers during what he insists was a peaceful demonstration. This is the inquest who was in the finance bill protest.
Hata ukiangalia vizuri kwa hiyo cover page, hiyo picha inaonyesha ni picha nzuri kwa Kenya. Si picha nzuri sana. Sababu ukiangalia vijana ambao walivamiwa na kama miti, hawakuwa na masaa. Walikuwa na watu kama miti ambayo inakatwa. Hawakuwa na walikuwa tu ni kutetea tu, walitetea tu wenyewe basi. Mambo yakawa yameharibika.
The first time I saw the plainclothes officers, they were among those in uniform. Later, they left the group of ununiformed police officers and moved into the crowd. This is Frederick Otieno, who was in Milimani Law Courts, and he was explaining how the police opened fire and started killing the demonstrators, including Rex Masai, who was a young guy.
Unaona, na kidogo Fred, huyo kijana hakuwa na silaha yoyote, alikuwa tu ameenda tu peacefully, lakini mambo huku ni Kenya.
Hii gazeti bado inaendelea na kueleza kwamba 146 people Abused by security organs during the June 2024 Gen Z protest. So 146 people were the one abused, and 60 protesters were killed. So 60 people lost their lives. 66 protesters were abducted during last year anti-finance bill protest. 32 protesters who disappeared during the anti-finance bill protest.
For me, I can say the protesters were peaceful. Actually, I guess the police were following orders from above. Because there's no way unaweza toka kwa nyumba yako and then you go killing people in the streets. So I guess someone was giving them orders to follow.
So amri ilitoka kwa wakubwa.
Yeah. Kwa sababu unaona they were uniform na kuna wenye wako in uniform.
Hawakuwa uniform.
So meaning those that were in casual walikuwa wametumwa. Yeah.
Vivi walikuwa wameambiwa wakuje wamalizie.
Lakini wafanya vizuri. Hawakufanya kitu vizuri.
They killed 60 protesters and 66 were abducted. Inasemekana kwamba these were those abused by security organs.
Because I guess the government was trying to, walikuwa wanajaribu ku, okay, they were there, threatening them, ndio wache kuprotest. So they had to use force.
Lakini hata waki nini hivyo bado waliwaua. Unaona? Inaonekana walikuwa wanashikwa, baada ya kushikwa mtu akimess siku kadhaa kadhaa, unasema amepatikana amekufa.
Maliziwa. And 32 also disappeared, na hawa ni wale ambao hawajulikani kwenye ambapo walipo up to date.
But I guess wenye walikuwa abducted ni wenye walikuwa wanaonekana wako na social influence. Yeah, they were influencing.
And the president yesterday he said that all the people who disappeared or were abducted have been brought back to their families. I have given firm instruction that nothing of that nature will happen again. The statements here brings another question. Was it the president who ordered the abductions?
Unaona sasa unaweza kusema amepeana nyingine.
The statement brings another question.
Aha.
All the people who disappeared or were abducted have been brought back to their families.
Yes. Aha. Yes.
I have given firm instructions that nothing of that nature will happen again.
Firm instruction hapo sasa unasikia wanasema I have given firm
Instruction.
sema nani?
There's no way you can say nothing like that will ever happen again kama sio umetoa orders. So meaning he gave out the orders.
Bas.
So he was the man behind all these killings, the man behind these abductions.
Yeah.
Hata kama maybe alikuwa nini, alikuwa na kitu anajua.
He had a hand in it. For me, I can say.
Because this statement, he brought it out yesterday, and I saw it, I think in the Daily Nation, I think there is that statement when he was welcoming the Finland president yesterday, and this statement bring across a lot of questions to Kenyans' minds.
Aha. Mingi sana, mingi sana. Kwa hiyo utashindwa aje? Kama hujui, mbona ukasema umepeana instruction na
And he is talking like he knows those people, and ni kama anajua wale watu wote na anajua wamerudi. Because he's saying all the people who disappeared or were abducted have been brought back to their families. I have given firm instruction that nothing of that nature will happen
mimi hata hiyo kama firm instruction, hiyo sasa ndio inafanya nione kama kuna kitu anajua sana.
again.
Sababu usipenda kama hujui kitu.
Yeah.
Yeah, ulijua kitu, ulijua
You can't.
He was the man behind the abduction.
kitu.
He was the man behind the 146 people being abused by the police officers.
Actually, time ya abduction, actually those police that were not in uniform, I guess then walikuwa wamewatuma, because the police inspector general said he knew nothing of that sort. So meaning the orders were coming from the state house direct to the police officers without involving the general.
Hata ukiangalia polisi anasema ajui. Na president anasema ame nini? What is that that they are hiding? Kitu nafika mahali.
And you see, wakati ambao yule kijana wa Justin Muturi aliweza kuabductiwa, and Justin Muturi alienda kwa president himself, and that guy, that young man was released.
Direct. So there's something that happening in the somewhere.
So let's see what will happen.
Because it's like the president
Sema
did a very, very, very bad job here. But it's okay. Aduol, in page 3 of the Standard, says Aduol defends Kenya's human rights record. They say Kenya has come under renewed international pressure to address a wide range of human rights violations as the United Nations Human Rights Council issues recommendation during the country's latest Universal Periodic Review UPR in May 2025. The recommendation presents during the 49th session of the Human Rights Council in Geneva reflects growing concern about Kenyans' commitment to upholding fundamental rights and freedom. This is Attorney General Dorcas Aduol.
She's really doing a great job, actually.
Anafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri. Anajaribu kufanya kazi.
Alitetea Kenya human rights. You know this includes the protest, mambo ambazo zilifanyika kwa protest, mambo hizo zote. Kenya urged to probe reports of extrajudicial killings and enforced disappearance. The Attorney General says Kenya was committed to implementing recommendation. Those are the words from Attorney General Dorcas Aduol.
Yeah.
In the Daily Nation.
Hapa tunaona mambo imechemka sana. Mambo imechemka sana. Huyu Haji anasema watu waambiwe ukweli. Kama watu waambiwe ukweli. Sababu anasema Kenya mahali inaweza kujidefend, isimame iseme at least hapa tunaweza kujidefend ni only in Tanzania. Huku kwingine kwa boundaries kuna bado sababu Somalia, kwa sababu Somalia, unakumbuka Somalia kuna hawa nini terrorists, Al-Shabaab.
Wameshindwa kabisa. Somalia, Al-Shabaab.
Yeah.
And there was the latest killing of the Al-Shabaab, waliua polisi.
Hao
Yeah, hapa hivi naona alisema jana, the country must be told the brutal truth about the magnitude of national security threats posed by foreign militia. The spy chief said with the exception of the country's border with Tanzania, Kenya is battling incursions by insurgents along the porous borders with Ethiopia, Uganda, South Sudan, and Somalia. Hapa hivi tunaona neighbors that surround Kenya wote wanakuanga attacked by Al-Shabaab except Tanzania. And Noordin Haji is trying to defend Kenya. Okay, anasema hapo hivi kwa page 5. Hapo hivi kwa page 5 anasema Mr. Haji tells Parliamentary Committee that the country faces threats on its borders with all its neighbors except Tanzania, as he calls for more funding for Kenya Defence Forces. So yeye anasema Defense Forces zinafaa zifundiwe so that the country can be able to protect.
Wapewe pesa.
Yeah, speaking of funding the forces, in page 5 of the Standards, Defense PS seeks 40.7 billion shillings for military projects. Defense Principal Secretary Patrick Mariru has told Parliament that the military agency requires the remaining 40.7 billion shillings out of the 204.5 billion budget for the financial year 2024-2025 complete various projects before the end of the financial year on June 30th. So wamepatiwa pesa lakini imebaki 40.7 billion, of which wanasema wanafaa kupatiwa zile pesa before the end of the financial year on June 30th.
But I don't know why the security department wacheleweshewe pesa. I don't know why.
Hao ndio wana nini sana, wana play a big role.
How do you expect them to protect the country if wako na equipment less? How?
But the same security ndio inakuja kuharibu wananchi huku nje.
Felix, Felix, tukirudi hapa hivi kwa cover page, tunaonekana hawa nimesema ni kama like Kenya Mahali ambapo tu naweza tu stand himself niseme hapa hapa magaidi watapitia kwa mpaka ya Tanzania peke yake. Ethiopia bado, kwa sababu Ethiopia inaonekana ni nchi ambayo sisi kuna nini kidogo, kuna magaidi ni nini sana. Nasema February 22 magaidi waliingia nini Turkana, wakaacha watu chini, wakasumbua sana na wakawapea mambo yenye haijulikani ilikuwa ni mambo gani.
So among the countries, only Tanzania is the safe country.
Yeah.
Zile ambazo zimezunguka Kenya. Only Tanzania is the safe country. And so the defense PS is seeking for the 40 billion, 40.7 billion shillings, ile ambayo imebakia kwa the 2004.5 billion shillings budget ambayo ilikuwa imeplaniwa for 2020, 2024 2025 budget. So the budget of Kenya Defence Force in the 2024-2025 financial year, walikuwa wameambiwa 2004 and yet 40 billion.
Oh, hii inafaa iangaliwe sana.
Yes, 40 billion is yet to be given to them.
Sababu wakikataa kuangalia hiyo mambo vizuri, nchi itaharibika. Unaona anasema tu ni kubaya. Watu ambao kweli. Sikia mtu akisema ni kubaya, watu ambao kweli ndio ni kubaya.
In page 4 of the Standards, Kenya faces worst human rights record, UN reports. A UN report finds that despite a bold rhetoric on reforms, the country has accelerated its descent into autocracy. It cited killings, disappearance, and suppression of dissent amid worsening attacks on the judiciary and the civil society. This is a UN report which says that Kenya faces the worst human rights record. Ukiangalia mambo kuhusiana na the protest in 2024, hapo wanasema the killings, the disappearance, suspension of dissent amid worsening attacks. 15 years ago, Kenya unveiled a new constitution hailed across the continent as a democratic milestone, a blueprint for healing a country scarred by political violence, inequality, and repression. That is the statement from the UN report. Says that 15 years ago, Kenya unveiled a new constitution hailed across the continent as a democratic milestone, a blueprint for healing a country scarred by political violence, inequality, and repression. But that promise, the United Nations now wants, is quickly disintegrating, leaving Kenyans at the mercy of state brutality.
Ukiangalia vizuri, unasema wamekuwa wakijaribu kutuma watu wao wachunguze ni nini cause those things, but wachunguzi wao wamekuwa wakikatazwa kuingia Kenya, wakizuiliwa kuingia.
Hapo hivyo kwa wanasema democratic kidogo. You see, from 2024 protest till now, watu wamekuwa wakiuliwa, abducted. And you see, if someone is an influence in the government, okay, maybe if someone is influencing people about the government, or maybe wanaona the government haiendi vizuri, you find that person is killed. And vile hakuna rights siku hizi, if kama umeuliwa and you are not well known, hiyo kesi yako inaishia hapo.
Inasahaulika.
If kama you are harassed by maybe a political leader, hiyo kesi yako inaishia hapo. Yeah.
Inaonekana saizi Kenya, sababu yaani kama unataka kuongea mambo ambayo inaongea kuhusu vibaya, wewe unaenda wewe.
And you see those wanaitangwa those human rights activists wanaanzanga kiasi and then after a while mnasikia tu wamenyamaza. Why? Because they are being threatened.
Wanatishiwa maisha.
Wanatishiwa.
Na hata wewe bwana Feri ukitishiwa, unaamua tu ya uzuri na biashara nayo.
So unaamua tu acha hiyo story ya human rights ikae.
Labda iko na maisha yako.
Alright, in the Daily Nation niliona kulikuwa na story ya Rigathi Gachagua somewhere there.
Labda Gachagua, mambo inaonekana sasa imeanza kwenda nini kidogo, mrama kidogo.
Inaweza kuchemka.
Mambo imeanza kukua, Si mazuri sana.
Na ukumbuke koti ilisema instead the deputy president is the deputy president.
Sasa imeshangaza sana na kitu aje Gachagua president, ni deputy president. Sasa hivi nasema deputy president. Bwana Kithure Kindiki bado unasema bado yeye ni deputy president. Sasa unashindwa mambo kutaenda namna gani?
But you see hapa hivi wanasema big blow to Gachagua says Mount Kenya allies abandoned him. So hapa hivi kuna leaders wenye wame, okay, I can say wame betray,
Nini?
Wamemtoka.
Wamtoka.
wamemtoka. And you see au wenye wamembetray, they did not vote for his impeachment, meaning that time walikuwa na support. So I don't know what happened in between.
And in the standards, they say Gachagua exit UDA I 2027 presidency. A former deputy president, Rigathi Gachagua, has announced his official exit from United Democratic Alliance as he gears up to launch his new party. Remember Gachagua once said that the party will be coming very soon. Hiyo bado ndio tunangoja tuone chama ambacho wataleta. And Gachagua has said that he is in the race to become the next president, should his opposition counterpart deem him the best candidate to unseat the incumbent William Ruto in 2027.
Nzuri sana.
Yeah, I can say Gachagua
Tunaamua kunini
ameamua kutoka UDA cause pia kama ni mimi actually ningekuwa nimetoka kitambo, cause how can you have a new deputy president and then unaniita bado I'm still the deputy president?
president. Na yeye anasema
It doesn't make any sense actually.
ametoka kwa UDA kwa sababu yale mambo walikuwa wametilia maanani sana. Ya Mkenya wa chini, ya mwananchi wa chini. Ilionekana iligonga mwamba sana.
Haifanyiki.
Haikufanyika. Sasa yeye akasema sababu wafuatilii sana. But hata ukikumbuka Gachagua alikuwa anafight sana na pombe. Ile ameweza pombe za sana.
Of which ndizo ambazo zimerudi sana, zimerudi sana ya hizo pombe.
Sana, nzuri sana. That shows that alikuwa anafanya kazi. Hata kama ni that shows alikuwa anafanya kazi sana.
And kwenye gazeti ya Daily Nation wanaelezea, wanasema kwamba some of the leaders, the close allies.
Alikuwa marafiki wake wa karibu sana. Kama hapa hivi Ngunjiri ambao Wambugu alikuwa ni rafiki yake sana, na alikuwa anaonekana wanatembea tembea na yeye sana mara kwa mara.
Ngunjiri Wambugu
Lakini sasa hivi ametoka.
Amerudi kwa chama cha UDA.
Mary wa Maua pia ametoka.
Ameenda.
Ukiangalia vizuri, let me say like, sijui kwa nini wanatoka. Na wanasema ile siku ya impeachment hawakuvote ni impeachiwe. Sasa hapo ndio ndio hii mambo inafanya.
They say politics is a dirty game.
But I guess wanamtoka because of development. You can see all those leaders wenye wako against Ruto in their constituencies, hakuna development. So hao wako against Rigathi so that
Wapate maendeleo kwa their respective areas.
yeah.
Right. In page 6 of the standards, IEBC nominees to be vetted on May 26 as Gachagua files list. The Kenyans have until Wednesday next week to submit a memoranda with supporting evidence contesting the suitability of the 7 nominees for chairperson and commissioner of the Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC as Parliament prepares to vet them on May 26. So Kenyans have until next week to submit memoranda with the supporting evidence contesting the suitability of the 7 nominees. They are given also a chance wapate kuchagua wale wachague the person who will stand for the IEBC seat as the chairperson.
Wale watakuwa nini? Inafaa ni mzuri sana.
But I guess inakuanga for a few.
That is the page. Yes, it's a wewe hujaiona.
Ah, sijawahi. Inakuanga for a few.
Wale ambao watapata hiyo nafasi basi
Watupe njia nzuri.
very good. And that is on page 6 for more information.
In the Standards newspaper. And in page 13, Kenya Finland pledged to deepen ties as president visit Nairobi. Jana President of Finland anaitwa Alexander Stubb alivisit Nairobi. Kenya and Finland have pledged to strengthen their 6-decade-long diplomatic ties, focusing on education, climate action, trade, peace, and multilateral cooperation. Hii inamaanisha kwamba the president here, huyu president amekuja biashara, amekuja make that bond iweze kuwa ikauke sana.
Let us hope it will work.
Wanasema kwamba it will be focusing on education, climate action, trade, peace and multilateral cooperation.
That's good. That's good. Kama
But I don't know why the president anapenda kutoa watu from outside. I don't know why.
Maybe anaona wamesaidia na sponsor ya nini. Wanaweza tukupea pesa fulani fulani hivi.
Wewe unaona tu kukopesha. Ni mkopo tu naona.
Unajua sasa tumekuwa kwa sana. Tumekuwa na nia kubwa sana.
That is on page 13. And man hacked to death in Thika Den, killer launched by villagers, kama ambavyo tumesema, the illicit brew imerudi sana. Two deaths were reported in Trans Nzoia County at the weekend in incident related to consumption of illicit brew in Nadasha Village, Konza constituency. Ile pombe ambayo Gachagua alikuwa anapiga imerudi sana. Ukiangalia page 13, wanamwaga pombe chafu sana, ile ambayo imekangwa kwa tank.
Hiyo nayo ni kitu evidence inaonekana Gachagua alikuwa anafanya kazi. Anafanya kazi.
Gachagua was doing a good job. But now, Kithure Kindiki, sijamuona place akipigana na ile illicit.
Tujamuona mahali.
All right, and in the sport sector, we see Amorim raised doubts about the Man United future after West Ham loss. Kumbuka last weekend walipata a defeat over 2-0, and the Red Devils have suffered 17 defeats in 36 league games and are in the 16th spot on the table. And wao wako Europa, wacha tungoje tuone finals wanaenda na Tottenham Hotspur. Let's see vile ambavyo mambo itakuwa.
No.
So that marks the end of the morning review. Some remarks as we wind up.
My name is James. Ningetaka tu kusema let us continue working. Acha tuendelee tu. Hata kama tusikose serikali, tuseme serikali ifanye kazi, wacha tuipe time ndo tujue, ndo wakisimama waseme, ndo ile siku itafika wasimame waseme tumefanya hivi na hivi. Let us give time.
All right.
Yeah.
Yeah, for me what I can say, Kenya tunaelekea mahali pabaya. Because as Nurdin Haji has said, there have been a lot of attacks from Al-Shabaab. Mi kenye naweza sema wanafaa waongeze wa fund Kenyan security. Yeah. I'm Kamau.
All right. Thank you for joining us for morningzoo, and also many thanks to our viewers for keeping us company here at morningzoo. Tomorrow you will be having a Fuse Karaoke and Cynthia Nyambura and other guests. See you tomorrow. My name is see you next week. Sorry, see you on Friday. My name is Mbogo Felix. Have yourself a lovely